Msee, alafu nacheki Diddy is offering master classes.
Mhm.
Pale entrepreneurship, business, utakula mambo ya business.
Anawaambiaje kule ndani? Mm.
Msee ajui Diddy alishikwa na ile kesi zake za
Mhm. Naitwa Sean Diddy Combs.
na makesi fulani hapo hivyo. But sasa bado yeah, sex trafficking, abuse, sijui nini.
Mm. Sex trafficking, vitu kama hizo, yeah.
But ruling bado haijatoka. Itatoka 3rd of October.
Itakuwa 3rd of October. Few days coming.
Nacheki.
Next week.
Yeah, into few days coming.
This week, huh? Yeah, this week.
Yeah, ni this week, eh? This week.
Yeah, this week.
So hii ruling before itoke, yeye amekuwa prison.
Mm. Yeah.
So huko hivyo amekuwa akifanya, I think for hii mwaka yote amekuwa huko.
Mm.
So amekuwa huko kesi ikiendelea. So amedevelop a business model iko into 15 pages.
Mm-hmm.
Anafunza wa prisoners about entrepreneurship.
Mm.
Just in case utoke before mimi, yeah?
Utoke.
Ukue there is something you're going to do.
Mm.
Alafu hiyo shit inaitwa free game, inaitwa Free Game with Diddy.
Mm. Mm-hmm.
See, considering ile shit alikuwa involved na mababy oil. Tena anakuja kuita hii course Free Game with Diddy.
Yeah. Free game. Mm.
Tena after umetoka tena tuanze kusikia story kutoka prison.
Yeah.
Tiu jamaa sijui alikuwa anatufanya nini.
Mm.
Ai, atakuwa ametuchosha. But anyway, ana offer hiyo training akiwa kwa prison na ni to prisoners.
Mm. Mm.
Nacheki akingoja hiyo prison limit yake ifike.
Mm-hmm.
Na prisoners wanapeana hadi feedback. Wanasema inatusaidia kupass time na pia inatusaidia ukitoka preparing you mentally na una learn more from a billionaire.
Yeah, kuna knowledge. Mm.
Unaona? Whatever ameanza hizo vitu zake huko.
Walimkazia bond, eh? Hiyo bail.
Walimkazia haezi nini.
Mm.
I think due to security reasons walisema kwanza nini.
Mm. Oh yeah. But they huko ase like
Utaangusha quick fast. Ataangusha anaweza na witness wasafiri.
yeah, anaweza, yeah.
Unajua yes, sitoki hata kwa keja yangu, but make sure msee tu safisha hii maneno.
Mm. Mm. Yeah.
Mtu ataenda tu a clear everything.
Mm.
So imekuwa so na provide hapo, but nikashuku whatever anafanya same shit huko.
Mm.
Unajua wao na as per hiyo kesi ni kama waliconclude ni msee walitango aje?
Mm.
Yeye ni bisexual na cheki.
Bisexual. Ama ni liquid. Ah, ni fluid, kuna time hizo vitu metro.
Yeah, kuna vile inaitangwa liquid something. Kuna hizo majina jo zina complicate.
Anyway, tafuta kwa jina unataka kusema.
So tuseme ni bisexual. Tuseme ni bisexual, unaona?
Bisexual inamaanisha?
I think anaweza both parties, anacheza both ways.
Oh.
Unaona? So I think so akiwa huko prison jo mnakaa rada na mwalimu.
Mhm. Mm.
Yes, ni mwalimu.
Mm.
Hawezi kuambia ati panda farasi hapo.
Sasa akikwambia unataka wewe, naona uko na shida kuelewa, you need extra coaching.
Zi. You need extra coach.
So after class, stay back.
Come to my office.
Yeah,
Yes, easy. I'm not coming anywhere.
I'm not boarding.
Hakuna place tunakaa.
Mm.
Zi. So manze jo Diddy. Alafu unajua saa zingine pia unajua sasa yeye anaenda na ile nyima prisoners, unajua mimi ni billionaire.
Yeah. Yeah.
Na pia ukinitreat vizuri, naweza shtukia nimekuambia ni aje shika hizi and uanze biz.
Mm-hmm. Yeah.
So pale kuna kuwa ni 50-50. Mimi niko 2 months nitoke.
Yeah, man. Mm.
Nione Diddy rada rada.
Yeah.
Lakini acha tuone vile itakuwa. Pia Trump niko na hapo akiulizwa kama anaweza mpardon.
Mm. Yeah.
Will you pardon him?
Mm. Will you consider pardoning him?
So akadai huyu msee time Trump alikuwa na run for office, kuna vile walikuwa maarifu before, but akirun for office kuna vile alibonga some shit check na Trump haikumbamba tena after amekuwa president.
Mm. Walikuwa mahali, yeah. Mm. Yeah, so I'm 50-50.
I'm 50-50 after nimekuwa president watanimsaidie na alibonga mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Niko 50-50 na story yake maybe, but ndio akasema acha tuone conviction itakuwaje.
Mm. Yeah, but pia inaweza leta a lot of controversies akamwachilia.
I think juu nakumbuka wale makara wa George Floyd, I think waliachiliwa.
Mm. Mm. Eh.
Yeah. Si alikuwa pass law. If karao amekumada akiwa in uniform, is on the line of duty.
Mm. Mm.
No. Asikue nini?
Kasongo asisikie hiyo ama ni Murkomen.
Asikue, hakuna prosecution yote itafanyika if alikuwa on uniform.
Mm.
Unaona? So ndio wase wakasema
So mi naweza kuwa off duty tukosane, niende nivae nikuje nikuangushe.
nitakuwa na grudge na watu, nitakuwa nawaangusha niko na uniform, unacheki.
Mm. Yeah.
So ndio ilikuwa ni controversial, but I'm not sure if ilipita, nitacheki, nitaiseti hapo hivyo.
Mm. Mm.
But I doubt kama ilipita. Ingekuwa imega hiyo kungekuwa na protest ingine ikae.
Yeah.
Considering mostly blacks ndio wanakuwa affected na hii story ya kushutiwa.
Yes, white wako, Spanish wako, lakini blacks mostly ndio unapatanga stori zao kushutiwa, makarawa na misbehave, kusimamisha nini.
Mm. Mm.
So ingekuwa already kuna protest ikaani.
Yeah.
So hapo Trump akasema atafikiria hiyo story, but ako 50-50, of which ina suspect wa Diddy anaweza fungwa for 50 something months to 60 something months, juu zile nini crime heavy zilidropiwa, so 50 to 60 something months.
Mm. Mhm. Hizo ni miaka ngapi? Mm.
God, but then ni miaka, mwaka moja kuna 12 months, so hiyo ni kitu 12, 10, tuseme hata 6 years.
Yeah. Bwana ifiki around five, six, yeah.
Yeah, 5 6 years. Yeah. Unahesabu nilikuwa niko sawa msee.
Ai, wapi jo?
Hiyo school fees hata nimechange mind, siendei. Mzee, talking of hesabu, muda wa hesabu alikuwa jo anionea.
Juu ya hiyo hesabu. Mm.
Kwa siku nimedoze kwa daro.
Mm.
Nakaa huko nyuma. Nimedoze na mimi sijui nilidoze aje, nimedoze hivi.
Mm.
Sasa muda uko pale mbele. Kasikia, "Who's that sleeping in my class?"
Mm.
Sasa hata sisikii desk nataka nigonge.
Mm.
Kuamka. Ulikuwa na gapi hesabu? Kaambia mimi nilikuwa nimepiga 10 safi.
I think mi hesabu ililemea nikiwa primary. I think I never got above 50.
Shit. Poorly.
High school, high school isipokuwa kati ya kwanza nikiwa form 1, kutoka hapo ni E, but na mimi sikuwa naisoma cause I knew I'm poor in mathematics, I cannot do anything.
Performing poorly. Huh?
So mwalimu wangu wa hesabu, rest in peace, akitoka nikifunga kitabu ndachukua kesho akiingia.
Ni hivyo. Hata homework hakuna.
Yeah, hata hakuwa anatupatia by the way, but he was so good in mathematics. So what I did, I knew hesabu nitauma nje, so nilifocus on other subjects.
Na CRE. Kafokasa na CRE.
So I think hesabu, time yetu tulikuwa unafanya hesabu na history. So
Oh, lazima ungefanya. Hesabu na history.
no, I mean kwa exam, even KCSE ilikuwa hivyo.
Oh, same day.
So like tomorrow we having, yeah, KCSE, kesho tuko na hesabu na afternoon history.
Oh. Yeah, history.
So I'll just focus history because nilikuwa naona hapa history nitapata A.
Gone.
So hii A
Lakini hii hesabu hii nitagamble. Ni ile nini
ita boost hii ya mathematics. So all along
ita boost mathematics ama grade? Sasa grade yenyewe yenye utapata eh.
grade, sasa ni kama yes, ndio hiyo sasa points. So along tuko hapo form 4, cause I think class yetu tulikuwa tu wase wengi tu tulikuwa hesabu tulikuwa nje. So our class teacher alituambia, na sio wa hesabu, but alituambia mjue class ya huyu msee hakuna msee ashaipata hii kwa hesabu KCSE, and it happened. Hakuna msee alipata hii including myself. Aya nai bwana, niliuma Daudi mtakatifu hapo, but the rest ni score 50, grade yangu ikakuwa iko best.
Including wewe ulipata ngapi? Eh, sasa.
Hesabu.